Mjambo nyote popote mlipo wapenzi wa lugha ya Kiswahili, nawakaribisha tena katika kipindi hiki chetu ambacho tunapenda cha Tujifunze Kiswahili. Leo ikiwa nimekuandalia makala maalum ya Bembea ya Maisha ambapo tutatazama matatizo yanayowakumba wahusika mbalimbali katika tamthilia hii. Karibuni nyote popote mlipo, nite kawaida mnite mie wenu Mwalimu Ogello. Tatizo la kwanza ambalo linawakumba wahusika mbalimbali katika tamthilia hii ni maradhi yasiyotibika. Kwa hakika tunagundua kwamba Yona anapoingia pale chumbani anamkuta Sara ambaye alikuwa akiugua na hakuwa amemtayarishia chakula. Sara angeweza kumwandalia Yona chakula kwa vile alikuwa akiugua ugonjwa wa moyo. Mwanzoni mwa mchezo, Yona anasema kuwa Sara, ungali pale pale, nyumba hii haifuki moshi hata kama chakula ni tabu kwako. Lakini Sara anamjibu kwa kumwambia kuwa, mume wangu, moshi utafukaje? Mwenzio hapa nilipo, kichwa kimeudara mto siku nzima. Wewe unajua ni kwa ajili ya maradhi haya, wala si kwa uzembe wala raha. Tatizo la pili ambalo wahusika wengi wamepitia ni kukosa hamu ya kula chakula. Tatizo hili hasa linamhusu Sara. Tunaambiwa kuwa maradhi ya moyo aliyougua Sara ulimfanya kukosa hamu ya chakula. Tatizo la tatu ambalo limewakumba wahusika wengi katika tamthilia hii ni kupigwa bila sababu. Katika sehemu hii basi tunagundua kuwa Sara alipigwa na Yona kila alipolewa na kumsababishia ugonjwa wa moyo. Aidha, Asa na Neema walikuwa wakichapwa na baba yao kwa vile walikuwa wasichana. Dina anamweleza Kiwa kuwa pamoja na ulevi wake, Yona alianza kumpiga Sara tena kipigo cha mbwa hasa alipokuwa amelewa. Mara kadha alimwagiwa maji baridi kumrejeshea fahamu, eti hakumzalia mtoto wa kiume. Nne ni kuwa kuna kukaripiwa na kulaumiwa bila sababu. Ni kweli kuwa katika tamthilia hii Yona alimlaumu na kumkaripia Sara kwa kutomwandalia chakula kwa wakati ufaao. Tano ni kuwa na madeni mengi. Neema anamsihi Bunju amkopeshe pesa ili agharamie matibabu ya mamake. Lakini Bunju anamwambia kuwa alikuwa na madeni mengi kwani alikuwa amekopa hata kwenye benki. Sita ni gharama ya juu ya elimu. Katika sehemu hii tunagundua kuwa Bunju analalamika kuhusu kiwango cha juu cha karo aliyokuwa akimlipia mwanawe Mina katika shule ya msingi, ambapo almaarufu walikuwa wanaita boarding school kwa Kiingereza. Saba, kuna ukosefu wa umeme. Umeme ulikuwa umepotea katika chumba cha Asna alipokuwa ametembelewa na mamake pale jijini. Tunaambiwa kwamba mwangaza hafifu wa taa ya chemni unamwonyesha Sara aliyeketi kwenye kigoda huku amejitanda shuka kichwani na Asna akikoroga uji, ishara kuwa kulikuwa na ukosefu wa umeme katika vyumba hivi vya mji. Nane ni kuozwa kwa lazima. Sara alikatiziwa masomo yake katika darasa la 7 na kuozwa kwa lazima. Hii ilikuwa ni sehemu ya tamaduni ya jamii hii. Tisa ni msongo wa mawazo. Tunaambiwa kuwa Yona aliwaza sana kuhusu hali yake ya kukosa mtoto kwa muda mrefu, na baadaye alipobarikiwa na watoto akakosa kupata wa kiume. Hali hii ilimtia Yona katika ulevi. 10 ni kufutwa kazi, ambapo tunagundua kuwa Yona alifutwa kazi yake, ile kazi ya ualimu, na kutokana na tabia yake ya kulewa. Hali hii basi ilitia Yona kwenye msongo wa mawazo na hatimaye kumsababisha kuingia kwenye ulevi. 11 ni mafuriko, ambapo tunagundua kuwa mjini walipoishi Neema na Bunju kulikuwa na mvua kali uliosababisha mafuriko kote mjini. Tatizo la 12 ni msongamano wa magari pale mjini. Katika sehemu hiyo tunaweza eleza kuwa kulikuwa na msongamano wa magari mjini uliosababishwa na mafuriko baada ya mvua kubwa kunyesha pale mjini. 13 ni kusengenywa na kudharauliwa. Katika sehemu hii naweza sema kuwa Yona na Sara walisengenywa na wanakijiji kwa kutopata watoto kwa muda mrefu, na hata walipopata watoto, walipobarikiwa kupata watoto wasichana, bado walizidi kusengenywa kwa vile hawakuweza kupata watoto wa kiume. Waliitwa gumba na tasa mtawalia. Asanteni sana na karibuni katika kipindi chetu kijacho. Mi wenu Mwalimu Ogello.